Kumwangalia tu hivi mwenyekiti, kwa sababu yeye mtu mzima, akaniambia ile swala liko juu ya uwezo wangu.
Mm. I see.
Liko juu ya uwezo wangu.
Mm.
Ili swala ni la polisi. Akawa amepigia simu polisi, polisi wakaja pale.
I see. Mm. Mm.
Polisi walivyofika wakaita na madokta wao, wakampima pima yule marehemu na nini, wakamfunika shuka, wakampakia kwenye gari, na mimi nikapigwa pingu pale pale.
Mm. Mm.
Nikawa nimepelekwa kituoni, ndio maisha yangu yalipoanza kuwa changamoto.
Pole sana. Mm. Eh.
Sasa nimekaa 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 mpaka mwaka 2018 ndio yeye akapatikana.
Bado wewe uko mahabusu tu.
Mimi niko mahabusu tu.
I see.
Na pia hapo nilipopelekwa mara kwanza mahakama ya Kinondoni pale,
Ndio.
sikuwahi kwenda mahakamani baada ya miaka 3.5. Nilikuwa tu niko ndani. Sijui siku gani nitaenda mahakamani, sijui siku gani naweza kutoka.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ile kidogo ikawa inaniletea shida au changamoto. Sikuona kwa upande mwingine kama walinionea au vipi, kwa sababu ni swala la kisheria.
Mm. La kisheria.
Ni siwezi kuzungumza mambo mengi zaidi, lakini hata nilivyokuwa polisi, kusema kweli, hata chakula kile cha pale polisi kinacholetwaga kwa wale ambao hawana ndugu, mimi nilikuwa siri.
Mm. Ndio.
Nilikuwa siri kwa sababu waliniambia wewe ni kijana mdogo, na pia changamoto ulioipata, tuliza akili yako.
Mm. Mm. Mm.
Ipo siku moja inawezekana ukatoka, na pia hili swala litakuchukua muda sababu ya kiupelelezi ambao upo.
Ndio.
Inawezekana wewe hujafanya kweli, lakini kuna fingerprint zako kwenye bega la marehemu, lakini hiyo sio sababu, ila fingerprint nyingi zimeonekana za mtu alofanya na ya marehemu yameonekana mtu alofanya tukio, na wewe umeonekana mara mwisho kuingia.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Kwa hiyo wewe unaonekana upo kwenye hatia kwa sababu moja.
Mm. Ndio.
Kwa sababu inayokuweka wewe kwenye hatia, chumba ni chako, na pia unaonekana wewe ni mhusika pia, unafahamu kifo cha marehemu.
Mm. Ndio. Yaani kiufupi, ingawa hatupendi kuingia kwenye mambo ya kisheria, ni kwamba as long chumba kiko ni chako, basi wewe pia ni kama ulikuwa umeshiriki.
Ndio nilikuwa nimeshiriki
Kwa namna fulani ulikuwa lazima uhusishwe ili uweze kupata ushahidi.
waweze kupata ushahidi. Kwa hiyo hata chakula walichokuwa wananiletea mimi nilikuwa hata muda wa kufikiria kula mimi nilikuwa siwazi kula.
Yeah. Ndio. Pole sana kaka.
Asante sana. Kwa hiyo wakawa wananiletea labda asubuhi wananiletea supu hata na chapati hata 4.
Da.
Ananiambia kula bana. Wewe sasa wewe ukiwa na mawazo hivyo alafu ukakataa kula haitokusaidia kitu. Kama kijana mwenzetu na kama mdogo wetu na nini hivyo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo wakawa wananiletea kama mchana, naletewa hata ugali na kuku. Yaani naulizwa kile ninachotaka mimi. Mimi siwaambii, mimi naambia mimi sitaki kula chochote.
Mm.
Wanaenda wananunua wananiletea.
Ndio.
Nikasema inawezekana labda wananiletea hivi vitu ili mimi nifanyeje?
Mm.
Labda niwaambie tofauti. Sasa mimi nitawaambia utofauti gani?
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Usiku vile vile naletewa msosi. Na bado mle lock up wakaambiwa watu wote, huyo kijana asije akaingia mtu yoyote akajifanya yeye ni mbabe.
Mm. Mm. Mm.
Akimgusa mtu yoyote wewe mtapigwa rungu mpaka mvunjike miguu.
Ni kama vile Mungu alikuwa anakulinda toka tukio limetokea, kwa sababu
Mungu Mungu, yani mimi naweza kusema Mungu sio kawaida.
si kawaida. Mm.
Mungu anaweza akakupitisha katika njia mbaya na pia ukawa unajifunza kupitia matukio yale unayoyaona.
Mm.
Kwa hiyo kwa upande wa jeshi la polisi niseme polisi hawamuonei mtu, ila kwa sababu inawezekana wewe ukawa mhalifu, ukawa mtu mtenda mabaya, ukishaingia kwenye mikono yao unaona kama umefanyaje, kama umeonewa.
Naam. Mm. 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 Mm.
Lakini mimi ninachoamini polisi hawamuonei mtu.
Na hili ni jambo ambalo ningependa pia vijana wengi ambao wanaangalia Wanaume TV Show waweze kuelewa kwamba kijana yoyote as long ni msafi. Mimi nadhani Tumaini unaonesha njia fulani ambayo inasafisha sana hii taasisi yetu ya masuala ya ulinzi na usalama ya polisi. Ni kwamba polisi Tanzania, as long kama wewe ni mtu huna shida, basi kwa vyovyote vile wataenda na wewe sawa, yani hawatakutreat vibaya.
Wataenda na wewe sawa. Mfano labda kijana unajituma, unafanya kazi, haukai kwenye vijiwe vya bangi, haukai kwenye vijiwe vya kunywa gongo huko.
Ndio. Ndio.
Polisi atakuwa na shida gani nawe?
Hana shida na wewe.
Hata ukipita kituo cha polisi unaimba, watasema anapiga kelele zake tu.
Mm. Nadhani hilo ni swala ambalo vijana wengi watajifunza kupitia katika show hii ya leo.
Ndio.
Yes, tuendelee.
Kwa hiyo baada ya hapo nilipopelekwa mahakamani ndio nikawa sasa nimeingia gerezani, nikakaa muda huo wa miaka 3.5. Nikawa sasa mwaka 2018 bwana mkubwa akapatikana.
Mm.
Watu waliomkamata alikuwa ameshahama Tanzania, japo alikuwa anashiriki Tanzania pia na nje ya Tanzania.
I see.
Yeye alikuwa ameshaenda katika nchi ya Burundi, vijijini mwa Burundi, yani Tanzania na Kigoma tuseme, yani Tanzania na Burundi, mipakani mwa Kigoma na Burundi.
Ndiyo. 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 Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo yeye akawa yupo kule.
Mm.
Sasa jamaa ashafuga ndevu zake nyingi, ashafuga nywele nyingi, yani ameshakuwa tuseme kama Bob Marley tena, yani amechange kabisa.
Mm. Kachenji yani. Mm.
Alichokifanya yeye akawa anakuja ananunua dagaa wale wa Kigoma, anapeleka katika vijiji vya Burundi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo alivyokuwa anapeleka kule, alikuwa anapeleka kule, lakini changamoto yake alokuwa nayo, akawa yeye anavuka na baskeli kwenye mipaka, anavuka na baskeli, anaenda anachukua mzigo wake wa dagaa, halafu anapeleka katika vijiji vya Burundi.
Mm. Ndiyo. Mm. Anarudi.
Sasa migration wakawa sasa wanashindwa kuelewa huyo mtu na baskeli halafu hapiti katika mipaka.
Mm.
Mipaka yetu ina ulinzi madhubuti kabisa.
Mm. Sasa.
Akawa yeye apita na baskeli yake. Unajua katika mipakani kule ni sehemu nyingine wananchi ni majirani, yani nchi kati ya nchi na nchi, Tanzania na Burundi ni majirani sawa, karibu.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Sasa.
Kwa hiyo mtu anaweza akavuka akaenda nyumba ya jirani ambaye jirani yuko nchi nyingine, halafu anarudi huko.
Mm. Nyingine. Ndiyo.
Kwa hiyo jamaa ndio ikawa tabia yake. Kwa hiyo migration wakamkamata, wakamuuliza, bwana wewe kila siku tunakuona unapita, tunataka kujua jambo moja, wewe Mtanzania Mrundi?
Mm.
Akasema mimi Mrundi. Unaweza kuzungumza Kirundi? Ya, najua. Zungumza. Jamaa anapiga tu Kirundi vizuri kabisa.
I see.
Yani kama mtu kazaliwa huko anaongea.
Mm.
Unajua Kiswahili? Najua vizuri. Ongea Kiswahili. Anaongea kiufasaha kama Mtanzania.
Mm.
Migration wakashangaa kwa sababu hata mimi ni Msukuma na lafuzi yangu ambao nikizungumza hata hapa watu wanaoelewa Wasukuma lazima mtu anajua kabisa lafuzi hii itakuwa ya kwetu hii, au kama sio ya kwetu huyu jamaa ni Msukuma, lazima atasema hivyo.
Mm. Unaelewa. Ndiyo. Yeah.
Na Mtanzania ukienda mahala popote ukizungumza, hata uzungumze kilugha cha kabila lako, wanajua kabisa huyu Mtanzania.
Mm. Ndiyo. Mm.
Sasa ile ikawatatanisha wao, wakamwambia sawa, wewe unasema wewe ni Mrundi na Kiswahili unaongea kiufasaha cha Tanzania kabisa, inawezekana unakijua kwa sababu unaishi mpakani, lakini pia kama wewe ni Mrundi hatutokuwa na shida na wewe, sisi tunataka uende na sisi kwenye mashine zetu.
Sasa. Mm. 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 Ndiyo. Mm. Mm.
Akaenda pale akakubali, akasema sawa, lakini mimi ni Mrundi. Akasema kama wewe ni Mrundi, si hatuna shida na wewe, uwe una passport uwe una nini, kwa sababu ni jirani unaingia na kutoka, sisi hatuna shida na wewe.
Mm.
Tunataka tu confirm, tuhakiki kama wewe kama Mrundi kweli. Kaenda pale akakubali jamaa, pasipo kujua mbele kinatokea nini. Baada ya kuweka fingerprint zikaja details zote. Umeona? Na alifanya tukio mwaka 2013 mwezi wa pili tarehe 17.
Ndiyo.
Kwa hiyo baada ya kuja hizo details zote, akasema sisi huyu hatuna shida naye kama migration, ili swala sio la kwetu.
Mm. Mm.
Ili swala ni la polisi.
Okay.
Kesi yake hii ndio si tunataka sisi tumkabidhi kwa polisi.
Ndiyo.
Polisi wao ndio watashughulika naye. Wakamkabidhi kweli kwa polisi kutoka Kigoma huko.
Kutoka Kigoma sasa. Akaletwa Dar es Salaam.
Akaletwa Dar es Salaam. Kuletwa Dar es Salaam mimi nikachukuliwa, nikaambiwa nikathibitishe, ambao ni mwaka 2018 mwezi wa 8.
Mhm. Ah. Hapo umeshakula miaka yako 5 hapo.
Nimeshakula miaka 5 hapo. Ehe.
Ndio.
Jamaa akaletwa, nikaenda nikahakikisha, nikaulizwa namtambua, nikaambia namtambua, lakini sasa hivi naona kidogo ana ndevu nyingi sana na ana nywele nyingi.
Badilika. Mm.
Kwa hiyo lakini namtambua.
Mm.
Na yeye akaulizwa unamtambua, akasema namtambua. Namtambua kama nani? Rafiki yangu nani?
Mm.
Anaitwa Tumaini Chiru Mabula.
Mm.
Kwa hiyo akawa sasa yeye ndo ameulizwa ulifanya nini kwa huyo? Akasema mimi, na nukuu jinsi alivyokuwa anasema, akasema mimi nilifanya tukio kwa huyu.
Ndio.
Tukio gani ambalo wewe ulilifanya? Akasema mimi niligombana na mwenzangu ndani chumbani kwa huyu, akawa ameanguka chini. Kwa hiyo akawa amezimia. Kwa nini ulikimbia? Akasema mimi nilikimbia kwa sababu nilijua akiamka atakuja kuniletea shida.
Mm. Ndio.
Sawa. Kwa nini ukimbie uende mbali nchi ya watu ukaishi huko?
Mm.
Akasema mimi niliamua tu nibadili mfumo wa maisha. Ulimpa taarifa rafiki yako kama umefanya nini kwake? Hapana. Kwa nini ulizima simu? Akasema mimi simu yangu niliamua tu nibadili mawasiliano. Ina maana unaelewa ulichokifanya?
Mm.
Akasema mimi naelewa, lakini sikutegemea kama ingekuwa hivi. Hauoni kama rafiki yako umemtengenezea matatizo ambayo sio mazuri? Akasema ni kweli, lakini mimi sikujua. Ila Mimi kweli nilimwazima chumba rafiki yangu, lakini changamoto iliyotokea, mwanamke nilokuwa naye alipigiwa simu na mwanaume mwingine. Baada ya kupigiwa simu na mwanaume mwingine, nikamuuliza kwamba huyo ni nani? Akasema huyu ni mwanaume wa rafiki yangu, kwa hiyo ni shemeji yangu. Jamaa akapotezea, akaona sasa kama shemeji yake mimi niongee naye nini? Akapotezea, lakini jamaa yule akaendelea kupiga simu na simu hazipokelewa. Akaamua kutuma message, baby, mbona uliniambia jana utakuja nyumbani nisifunge mlango? Lakini pia kwa nini simu zangu nipokelei? Kwani umekutwa na nini? Simu kaiwahi mwanaume. Mwanaume alipoiwahi kasoma ile message kaona kumbe namba iliyokuwa anapigwa na mimi naambiwa shemeji, kumbe ni ya mwanaume wake.
I see.
Kwa hiyo ikawa sasa amechukua simu yake, mwanamke hajakubali, akawa anataka simu yake. Kwenye kutaka simu hapo mwanaume naye hataki kumpa simu. Ndio ugomvi, hasira, jamaa akashikwa hasira akampiga nyuma ya kichogo. Ndio akawa amepoteza maisha. Kwa hiyo ndio ikawa ipo hivyo, na mimi baada ya yeye kuletwa hata gerezani, baada ya mimi kuthibitisha pale, nikamwacha polisi, na baadaye alipoletwa gerezani akawa yeye ananiomba msamaha, akawa ananiomba msamaha. Mimi nikamwambia kama kukusamehe, nimeshakusamehe toka siku ya kwanza. Hata mahakamani siku ambayo naachiwa nilizungumza hicho kitu, nilinyoosha mkono nikazungumza, nikamwambia mheshimiwa jaji, naomba nizungumze na rafiki yangu. Akaniambia zungumza naye. Nikamwambia rafiki yangu kipenzi, ninachoshukuru mahakama tukufu imeweza kuniachilia huru, lakini pia mimi wewe nimekusamehe, na kama kukuhukumu atakuhukumu Mungu au mahakama, sio mimi. Mimi nimekusamehe kwa dhati kabisa, na ninatumaini nitakuwa nakuja kukuona hapa gerezani, kwa sababu ni sehemu ya mimi umenifundisha kitu. Umeona?
Mlikuwa wote gereza moja au?
Tulikuwa wote gereza moja. Tulikuwa wote gereza.
Na mkaa mnaishi vizuri tu.
Yaani mimi sikuwa hata na shida naye, kwa sababu nilikuwa naona kama huyu ameniingiza mimi kwenye shida, hata nikimchukia itanitengenezea nini sasa?
Haisaidii. Sometimes kama vijana, naamini hata yule rafiki yako hakuwa muuaji, na tukio hili lazima lilitokea kutokana na miamko, na tunajifunza kutokana na hasira na vitu kama hivyo. Mimi naamini ulifanya jambo jema sana kumsamehe rafiki yako, kwa sababu mwisho wa siku ukisamehe pia na ndivyo na wewe pia unakuja kupata bahati kama hizo. Mtu anashikwa from nowhere, analetwa, wewe unaachiwa huru. Uliachiwa huru ukiwa umeshatimiza miaka mingapi?
Timiza miaka 9. Baada ya yeye kupatikana bado nikawa naendelea pia kukaa ndani.
See, ukiacha ile miaka 5 ulioniambia, ukakaa miaka mingine 4.
Ukiacha miaka mingine 4 ndio nikaja kuachiwa mwaka 2022 mwezi wa 5 tarehe 15.
See. Sasa ulivyotoka gerezani, nitaka kujua nini kilifuata
Mheshimiwa aliniuliza pale nauli ya sehemu ulipokuwa unaishi ni shilingi ngapi? Mimi nikamwambia ni 300, 350 nafikiri nimeandika.
na kutoka wapi hapo sasa?
Toka posta pale Kisutu.
Okay.
Kwenye faili yako kumeandikwa Mwananyamala, nikamwambia ndio. Nauli ni hiyo. Akacheka akaniambia unajua sasa hivi unajua nauli ni shilingi ngapi? Nikamwambia mimi sijui lakini nasikia tu.
Yeah.
Akaniambia nauli sasa hivi ni 500.
I see.
Kwa hiyo nikupe 500. Nikamwambia sawa, kama ndio nauli ndio hiyo mimi nitashukuru.
Yeah.
Lakini kwenu ulipozaliwa kabisa wapi? Nikamwambia mimi Bariadi. Kwa hiyo basi sawa njoo. Nikaenda nikajua atanipa 500 kweli, lakini akatoa 30,000 amenipa.
Maskini.
Akaniambia itakusaidia kula na nyingine utafanyia kile kitu ambacho wewe unaona kitakusaidia. Kwa hiyo baada ya kurudi Mwananyamala, tafasiri na picha za watu jinsi ilivyokuwa.
Ndio.
Wale ambao kwa sababu nilikuta mpaka nyumba imeuzwa. Hata vitu vyangu mwenye nyumba kaingia navyo mitini.
I see.
Umeona?
Yeah.
Yani hata tafasiri ya watu, huyu karudi tena, huyu muuaji na nini. Nikasema hii sehemu hainifai.
Ndio.
Hainifai kabisa kwa sababu hawa mpaka mimi nawasikia kabisa wanazungumza.
Ndio.
Unamsalimia mtu hivi, hata ile jinsi anavyokupokea, anakupokea tofauti.
Yeah. Anakuwa na uoga.
Ehe, anakuwa na uoga. Kwa hiyo kwa mimi nipende kusema kitu kimoja, tusipende kuleta watu ndani ya vyumba vyetu. Kama unataka kumchukua mtu mpeleke kwako, julikana kwao, si ndio? Si mtoto wa mtu yule, julikana kwao, na wewe wa kike mjue huyu kwao, yaani muwe mnafahamiana.
Ndio. Sasa kiufupi, Asante kwanza Tumaini kwa kushare story hii ambayo kiukweli inasikitisha, lakini pia inatufunza, na mimi naamini Mungu hakukuacha, alikupitisha kwenye mtihani kwa nia njema ili ujifunze, na vile vile umetuletea leo somo hili. Tunashirikiana na vijana wenzetu, awe wa kiume kama TV yetu show inavyosema Wanaume TV Show, lakini hata binti wa kike pia swala hili linamhusu. Tumejifunza mengi, tumejifunza kwanza tusiwe tunashika simu, tuwe makini, tusiwe tuna hasira, lakini at the same time pia kwa wale ambao wanamiliki nyumba au ghetto, vijana wenzangu, tuwe makini, tusiingize watu ambao ni wageni katika nyumba zetu au mageto yetu. Yeye amesalimika, Mungu kamuongoza. Miaka 9 ni mingi sana, lakini mwisho wa siku namuona Mungu kampendelea, kamtoa, kapata haki yake. Na vile vile tunashukuru kwa upande wa polisi na upande wa sheria, kwa upande wa serikali kwamba amefanya haki, na mwisho wa siku kijana kama unavyomuona anajielewa, anajifahamu, na vile vile tujaribu sana kumsaidia. Na kuna jambo moja ambalo ningependa kushare na watazamaji wote wa Wanaume TV Show ni kwamba
Yule mwenye kunisupport mimi nitashukuru sana. Unajua kunisupport sio lazima unipe fedha, sio lazima unipe kazi.
ndio.
Mimi pa kukaa sasa hivi ninapo ambapo nimepanga chumba, mtu mwingine anaweza asikupe fedha, ukanipa wewe mawazo mazuri ambayo atanifanya na mimi katika binadamu nione kwamba kumbe ushauri wa mtu fulani nikiufanyia kazi unaweza ukanipigisha hatua moja kubwa sana. Kwa hiyo hata ushauri na wenyewe ni wa muhimu sana, ila yule ambaye ataguswa na mimi na mwenye kunisupport kuweza kuniwezesha chochote kitu ambacho kitanifanya mimi nipige hatua, nitashukuru sana, kwa sababu sisi Watanzania nafikiri ni wakarimu sana, na naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Achape kazi, asiangalie nani anaongea nini.
Sawa sawa, achape kazi kama anavyosema kijana mwenzetu Tumaini.
Achape kazi na ehe.
Naona naye anaelewa kwamba mama yetu Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi. Naamini kwamba show yetu mmeitazama kwa ufasaha zaidi, lakini kwa vyovyote vile tunaomba tumpe support kijana mwenzetu alipo, ili tuweze kuona anafika pale alipokuwa anataka afike. Until next time, ni Wanaume TV Show. Asanteni sana.